Yuboxtv.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya ziara ya kikazi jijini Mwanza ambapo amefanya ukaguzi wa miradi ya kimkakati kwa kuanza na mradi wa ujenzi wa meli, ambako hapo ameiagiza ofisi ya uhamiaji mkoani hapa kuwanyang'anya hati za kusafiria yaani passport wakandarasi 7 ambao ni raia wa nchini Korea Kusini wanaohusika na ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu kutoka kampuni ya M/S Entec. Hiyo imekuja baada ya Waziri Majaliwa kufanya ziara ya kukagua ujenzi wa meli hiyo na kubaini kwamba kampuni hiyo imeuza hisa zake kwa kampuni nyingine bila kuishirikisha serikali wakati ni kinyume na taratibu.
Afisa uhamiaji yupo? Njoo. Njoo. Hivyo hujaona kama kuna dalili ya watu kuondoka hapa? Huoni kama kuna dalili ya watu kutoroka? Tumesaini mkataba na kampuni. Kampuni imeuza share kwa kampuni nyingine. Na kwenye mikataba ya kuuziana wale hawana uhakika kama hawajaambiwa kama wana kazi ya ujenzi wa meli. Sisi tumelipa mpaka asilimia 80. Kazi imefika asilimia 65. Wala haijafika huko asilimia 95 ya asilimia 80 inayotakiwa. Meli haijaingia kwenye maji. Injini haijatestiwa. Hao wameshauza kila kitu. Kuanzia sasa chukua pasipoti za hawa wote walioko hapa. Shikilia wewe, zikae serikalini. Wabaki hapa mpaka wamalize kazi. Watakwenda kukabidhi share zao mpaka wamalize meli yetu.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Fanya hiyo kazi sasa hivi, mimi naenda Sengerema nikute umeshachukua pasipoti zote.
Serikali iliingia mkataba wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu na kampuni ya SMS Entec Septemba 3 mwaka 2018 itakayogharimu shilingi bilioni 152 ikiwa ni mbadala wa meli ya MV Bukoba iliyozama mwaka 1996, na mradi huo unasimamiwa na kampuni ya huduma ya meli nchini MSL. Baada ya hapo, Waziri Mkuu alipata nafasi ya kufika katika mradi wa daraja la JPM ambapo hapo aliwapongeza viongozi na wafanyakazi kwa hatua waliofikia, lakini pia aliwatoa shaka wananchi kwa kusema kuwa
kama ambavyo mmemsikia Mheshimiwa mbunge, na mimi niunganishe hapo hapo kwa kuhakikishia kwamba miradi yote ya kimkakati inayoendelea kujengwa itaendelea kujengwa huku tukisimamia na tutahakikisha inakamilika ili Watanzania muitumie miradi hii.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel alimhakikishia Waziri Mkuu Majaliwa kwamba atasimamia miradi hiyo kwa ukamilifu na hakuna fedha ya serikali itakayoliwa na watumishi wachache wasio waadilifu. Aidha, mkuu wa mkoa amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa pesa mkoa wa Mwanza ambazo kimsingi zinatekeleza na kukamilisha miradi hususan miradi ya kimkakati.
Waziri Mkuu, naomba nitoe shukrani kubwa mno za dhati. Kama mkuu wa mkoa wa Mwanza tumeendelea kupokea fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya kimkakati, miradi ya elimu, miradi ya afya, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inafanyika kwenye mkoa wetu.
Baada ya hapo, Waziri Mkuu alipata wasaa wa kufunga ziara kwa kufanya mkutano na watumishi wa halmashauri zote. Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yuboxtv.